Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathira wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama bashiran wa nadhira. Salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wat-taysir wa taghluqu biha 'anna abwab ash-sharri wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ikhwatal kiram, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnazifuatilia darasa zetu hizi katika somo la fiqhi, masala ya ibada zetu. Leo hii tutaitazama shadda za tashahud, na kitabu tunachofuatilia ama kukisoma ni kitabu cha Safinatu Nnajaa, Matnu Safinatu Nnajaa, na kitabu hiki tupo katika faslu ya shadda za tashahud. Tunapozungumza tashahud kwa lugha nyepesi tunasema ni ile tahiyatu. Ile tahiyatu ina shadda zake. Ndio kisema shadda kama tulivyosoma katika suratul Fatiha ni vile kukaza. Kuna maeneo, kuna herufi zinatakiwa zikazwe ili usibadilishe maana, ili uipate maana inayokusudiwa. Kwa katika fasulu yetu leo inaelezea tu shadda ziko wapi na wapi. Zile shadda, zile sehemu za kukaza ni wapi na wapi. Faslun, kipambanuzi. Tashdidatu tashahudi 21, shadda za tashahud ni 21. Shadda za tashahud ni 21. Khamsun fi akmalihi, tano zipo katika ukamilifu wake, wa 16 fi aqallihi, na 16 zipo katika uchache wake. Attahiyatu, tamko la attahiyatu ala tai iko juu ya te, wal ya na ye. Kwenye tamko la attahiyatu ile shadda iko wapi? Iko ala tai, iko juu ya te, wal ya na ye. Unakaza sehemu hizo mbili. Almubarakatu salawatu, tamko la almubarakatu salawatu ala swadi, iko juu ya swadi. Hapo utaipata kwenye swadi ya as-salawatu, itakiwa ikazwe hiyo as-salawatu. At-tayyibatu, tamko la at-tayyibatu ala at-ta'i, iko juu ya ta, wal ya wal ba wal ya na ye. At-tayyibatu sio at-tayyibatu, at-tayyibatu utakuta ipo juu ya ta na ye. Lillahi, tamko la lillahi, lillahi, tamko la lillahi ala lamil jalala, iko juu ya lamu ya mtukufu. Tulisema hapa kwamba tamko la Allah linaitwa tamko la mtukufu. Kwa hiyo neno lillahi ndio ile ile Allah, lakini lillahi, tamko la lillahi ala lamil jalala iko juu ya lamu ya mtukufu. Ala lamil jalala iko juu ya lamu ya mtukufu. Assalamu, tamko la assalamu ala sini iko juu ya sini, ala sini iko juu ya sini. Alaika ayuha nabiyyu, tamko la alaika ayuha nabiyyu ala liyai iko juu ya ye, ayuha ayu, hiyo ye ina shadda, wa nuni na nuni annabiyu, hiyo nuni yake ina shadda, wal yai na ye annabiyu, nuni na shadda na ye yake ina shadda vile vile. Wa rahmatullahi, tamko la wa rahmatullahi ala lamil jalala iko juu ya lamu ya mtukufu. Shadda iko juu ya lamu ya mtukufu. Tukisema lamul jalala, lamu ya mtukufu ni hiyo lamu ya kwenye Allah. Wa rahmatullahi, la Allahi kuna shadda. Wa barakatuhu, na wa barakatuhu salamu, tamko la wa barakatuhu salamu ala sini iko juu ya sini. Alaina wa ala ibadillahi, tamko la alaina wa ala ibadillahi ala lamil jalala iko juu ya lamu ya mtukufu. Kwa hiyo katika tamko hilo la kwenye tahiyatu alaina wa ala ibadillahi, Sheikh anatuambia ipo juu ya lamu ya mtukufu, yani lamu ya Allah, hapo ndo kuna shadda. As-salihina, tamko la as-salihina ala swadi iko juu ya swadi. Ashhadu an la ilaha, tamko la ashhadu an la ilaha ala lami alifin ipo juu ya lamu ya alif, lamu alif, lamu yenye alifu ambayo ni ipi? La, ashhadu an la, hiyo la yatakiwa ikazwe ndio kwenye shadda. Illa Allah, tamko la illa Allah ala lami alif, pia hapo ipo juu ya lamu ya alif, wa lami aljalala na lamu ya mtukufu. Hiyo illa ndio lamu alif, hiyo la Allah lamu aljalala, lamu ya mtukufu. Kwa hapo utaipata kwenye illa na kwenye Allah. Naam.
Wa ashhadu anna, na tamko la ashhadu, wa ashhadu anna ala nuni iko juu ya nuni, anna hiyo nuni ndio ina shadda, yani inakazwa. Wa Muhammadar Rasulullah, tamko la Muhammadar Rasulullah ala mimi Muhammad iko juu ya mimu ya Muhammad, hiyo Muhammad, mimu ya Muhammad hii ndiyo ina shadda. Wa ala rai, na juu ya re, wa ala rai, na juu ya re, wa ala lamil jalala, na juu ya lamu ya mtukufu, wa ala lamil jalala, na juu ya lamu ya mtukufu. Naam. Kwa ufupi ili tufahamiane zaidi ni kwamba katika hii tashahudu atahiyatu Sheikh amefafanua namna shadda zinavyopatikana, wapi zipo shadda, na anatueleza hivi ili sisi tuweze kuwa watu wa kuzingatia wakati wa kuisoma tahiyatu. Mathalan, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Hiyo tashahudu ndiyo ilikuwa inachambuliwa hapa, sehemu za kukaza shadda. Na kwa kuwa mlango unaofuata ni mdogo, pia tutaziangalia shadda za swala ya Mtume, ile swala inayosaliwa katika tahiyatu ya mwisho. Tunaleta Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Shekhe hakuichambua yote, lakini kaitoa ile kwa ufupi, iko kwa ufupi wake, kwa sababu unao uwezo wa kuileta fupi ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sawa? Ukasema hii ikawa ishatosha katika tahiyatu, lakini bora isome ile Ibrahimia refu kwa kupata fadhila zaidi. Kwa hiyo hapa Sheikh akasema tashdidat faslun, tunasoma kabisa ya mbele, hizi mbili za mbele ndio fupi tu na zinazungumzia shadda. Faslun, kipambanuzi. Tashdidatu aqalli salati ala nabii, shadda za uchache wa kumswalia mtume katika tahiyatu arba ni nne. Tashdidatu aqalli salati ala nabii, shadda za uchache wa kumswalia mtume arba ni nne. Allahumma, tamko la Allahumma ala lami wal mimi, iko juu ya lamu na mimu. Allahumma ipo juu ya lamu na mimu. Salli, tamko la salli ala lami iko juu ya lamu. Ala Muhammad, tamko la ala Muhammad ala almimi iko juu ya mimu. Kwa hiyo ile Allahumma salli ala Muhammad hiyo utaikuta shadda ziko katika sehemu hizo zilizotajwa hapo. Na nikumbushe kwamba katika ile tahiyatu ya mwanzo pengine swala ina rakaa 4 au rakaa 3, kwa hiyo kuna tahiyatu ya kwanza na kuna tahiyatu ya pili. Ni ukishakumaliza ile ashhadu an la ilaha illa Allah, basi wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, basi sema Allahumma salli ala Muhammad, ndio nyanyuke raka hiyo au ile tahiyatu ya kwanza Allahumma salli ala Muhammad, ongezea hapo tu Allahumma salli ala Muhammad, kisha wewe inuka uendelee rakaa ya tatu. Wengi wanaisahau hii, ni muhimu sana kuileta hiyo Allahumma salli ala Muhammad mara baada ya ile tahiyatu yako. Haya, faslu nyingine hapa inazungumzia uchache wa salamu, ni mstari mmoja tu na imaliza kabisa nayo. Faslun, kipambanuzi. Aqallu salam, uchache wa salamu. Tunapotoa salamu ile kumaliza swala, uchache wake ni kusema vipi? Assalamu alaikum, ni kusema assalamu alaikum. Maana yake nini? Amani iwe juu yenu. Aqallu salam, uchache wa salam, assalamu alaikum ni kusema assalamu alaikum. Vile tukimalizia katika tahiyatu assalamu alaikum wa rahmatullah, tumekamilisha kwa ukamilifu na ni sunna, lakini ile faradhi hasa ni kusema assalamu alaikum. Naam. Kwa hiyo Sheikh akasema tashdidu salam, shadda ya salamu ala sini, kwa juu ya sini. Sema assalamu alaikum, basi shadda inapatikana kwenye sini, sini ndio inatakiwa ikazwe. Inshallah tutafikia hapo katika darasa yetu ya leo. Darasa ijayo inshallah tutaangalia nyakati za swala. Hizi nyakati za swala ziko vipi? Tunazitambua vipi kwamba sasa hivi adhuhuri imeingia, alasiri imeingia, nyakati za swala inshallah. Tuendelee kufuatilia darasa zetu ili tupate faida zaidi inshallah. La huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.